Mpya wa WCB Wasafi, tuko the Superdome, tunakutana na Mswahili mwenzetu hapa ZEMBWELA.
Sauti yangu kubwa usijali.
Tuzungumza naye hapa kwa pamoja, atuambie habari za huyu Mswahili. By the way, na amekuja Kiswahili juzi.
Na mimi nashangaa nimeniziba mpaka hamuoni jinsi nilivyonyuka. Mbona nimenyuka kuliko watu wengi sana. Leo ni siku ya Mswahili na mimi also known as natambulika kama Mswahili. Karibuni ndugu zangu.
Asante sana.
Ndio, hongereni kwa kazi.
Asante sana.
Yeah.
Inawezekana kama hili wazo lilikuwa limetoka kwako kwa sababu wewe ndio tunakujua ndo Mswahili.
Mara nyingi mimi huwa naamini nyimbo za zamani wakati zinaandikwa zilikuwa zina ujumbe sana. Nafikiri mtakumbuka mtoto acha kupiga maji. Acha watu. Kwa hiyo sina jibu katika hilo.
Kuna kitu gani ambacho leo tutegemee kwa msanii mpya ambaye atamshinda WCB Wasafi? Kwa sababu Diamond mwenyewe amesema ni icon, kwa sababu ni icon inabidi ikae katika taswira ya wananchi muda mrefu sana, vizazi na vizazi. Kitu tukiona kwa msanii huyu.
Ni msanii mzuri na huenda tu labda niwapeni siri, amewaandikia wasanii wengi tu nyimbo. Na hata wapo baadhi WCB pia wamewahi kuandika nyimbo na yeye. Isipokuwa kama ilivyokuwa ni tabia ya adhabu, lazima uichimbe ndio uende ukaitafute, sio? Na kama ilivyokuwa kawaida yake, ili iweze kung'aa zaidi lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo mimi naamini mtafurahi kwa sababu hata baadhi ya kazi zake ambazo huenda mjui kama ni yeye, mmewahi kuzisikia. Sasa huwezi kwenda peponi bila kufa. Kwa hiyo lazima leo mumuone hapo ndio msanuke kwamba da bwana kweli. Na uzuri zaidi mnamjua Simba na mnaijua WCB, moja kati ya lebo ambayo imekuwa na mafanikio sana kwenye kuwabadilisha watu kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Amekaa sana, amenolewa sana, amesaidiwa, ameongozwa na ametolewa katika namna ya mziki burudani kwenda kwenye mziki biashara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vipo vitu vingi ambavyo mtaviona kutoka kwake. Inawezekana mlikuwa mnamjua kabla. Msaidie kushika kidogo, kushika kidogo. Naona mwanamke mmoja tu hapo. Inawezekana mkawa mlikuwa mnamjua kabla ama hamumjui kabisa, lakini namna ambavyo anakuja kuingia kwenye soko la mziki ni kitu cha kipekee. Na kwa nini Uswahili? Nafikiri Uswahili mtauona na mimi naamini kwamba upo na utafanyika. Ndio maana hata mimi nimekuja Kiswahili kama Mswahili.
Ulibahatika kuziona zile baadhi ya clip ambazo uliingiza katika ile tamthilia ya Kufunga?
Nyingi nyingi.
Comment pia unazifuatilia?
Mara kadhaa, sio zote. Labda kama yapo maswali kupitia hizo comment pia naweza nikajibu. Hatuonani mara nyingi, kwa hiyo tumieni nafasi ipasavyo.
Waswahili wanasema ndo mfumo wako.
Maisha yako naingia kwenye Kiswahili wewe nani?
Hapana, mimi ujue nabadilika kila namna. Ipo siku ujue unaweza ukanikuta mimi nafunga vioo vya magari pia na yenyewe ni eneo ambalo nimeishi.
Kwa mbele unainua kamera za nini bobu? Kwa mbele umeinua kamera za nini?
Ipo siku unaweza kanikuta narekebisha speed governor pia ni eneo nimeishi. Ipo siku pia unaweza kanikuta nafanya vitu vingi tu, nimeshusha engine ni eneo pia nimeishi. Ipo siku unaweza kanikuta labda dobi ni eneo nimeishi. Mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia maskini. Kwa hiyo historia inanibeba kuto kuchagua kazi, nikiamini shujaa lili bunduki hata rungu anakwenda vitani. Kwa hiyo kila rungu mimi nimelitumia kuweza kujitafuta na kujipata. Kwa hiyo yale sio maisha yangu. JB alinifuata, mimi nilikataa kabisa kufanya mambo kwa sababu stories zilikuwa ziko wiki na watu wengi walikuwa wanatafuta sifa kuliko hela. Mimi sifa nishaipata kabla nyinyi hamjazaliwa au wengine mkiwa wadogo. Mimi nishasifiwa sana. Sasa hivi mimi nataka hela tu. Weka hela tuende. Kwa hiyo mimi nilipoletewa hela, nilipoiangalia story nikaona hii story naenda nayo, nikavaa usiku. Vyovyote vile mimi sikuweza kucheza ni kwa binti tu. Lakini inipa eneo lolote mimi nacheza. Kwa hiyo Beka ni kijana ambaye script iliniongoza, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa hiyo nikaimeza. Tofauti ni moja tu. Wasanii wengi wanapita na script lakini hawaimezi script.
Sina.
Ukiimeza ina maana utaonekana wewe ni yule ambaye unamwekti, sio unamwiga, unamfanyia jukumu lake. Ndio maana unaona naonekana kama mimi ndio zile tabia zangu. Hapana, nilimvaa Beka, mimi sio Beka.
Industry
Babu,
Yeah.
ya sawa.
tumeona sasa hivi industry ya music inakuwa zaidi kwa upande wa taifa la Tanzania. Tuambie, pengine unafikiri nini kifanyike kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini kuhakikisha kwamba tunaingia pia katika tuzo mbalimbali za kimataifa?
Kabla ya kukiri ama kukataa, hichi kiwanda cha muziki kilishakuwa kabla hujazaliwa. Sema tu ni baadhi tu ya sanaa hiyo kuifuatilia. Ama wewe umekuwa umekutana na Bongo Flava, ukutana na muziki wa dance, hujakutana na Remmy Ongala, hujakutana na Marijan Rajabu, anaitwa Jabali la muziki mpaka anakufa. Kama sikumbuki vizuri, atakuwa ametunga nyimbo 128, alafu hakuna mbaya kama Bob Marley. Kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu Wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo. Tumetoka kwenye dansi na tuko huku kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Napenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo kiniambia muziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Muziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Mashauri lakini wewe unawashauri nini? Kwa sababu karibu na WCB sometimes labda amekosa alichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja. WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao nitautoa tu. Upande upo namuuliza. Mheshimiwa maswali.
Muziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli, labda tumeona mwenyekiti pia sasa hivi ameenda kutambulisha rasmi
Vitamini usiname. Usiname vitamini kaka.
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Mashindano.
Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungefuta Ihefu ishaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio?
Mimi mwenyewe nilikuwa napata shida hapa, nilikuwa mtaki kushusha kabisa.
Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Inajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila Ali au Ahmed Mponzi? Hakuna, sio kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu. Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu. Hapana, kila mtu anatangaza. Lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio? Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo. Naamini kwenye kujituma, muamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Okay. Ni tofauti ambao utakuwepo kwa msanii mpya. Tumeona wasanii wengi Wasafi sasa hivi WCB, tumeona kuna wengine wakakutambulisha hapa, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na ngoma. Unafikiri labda kwenye performance watu wengi wanakuwa wana sana kwenye performance. Wasanii wa Bongo tu za kichwa performance. Unafikiri msanii ambaye anatambulishwa leo kwenye performance
Ndio maana tuko hapa. Unajua anayotoa msichana kwa mwanamke afaidi, Anakuja kufaidi masela.
Vitamini inuka kichwa.
Sasa wewe subiri hapa. Umefahamu eh? Akishatambulishwa utakuja kuona na utapata jibu lililokuwepo sahihi kabisa.
Zembwela, ushindani wa wasanii kama tumesema mziki hamna ushindani, lakini kwa upande wako nahisi ni mzuri pia, kwa sababu hizi labels na wewe ambapo zina chukiana vijembe mtandaoni, lakini pengine pia kwenye ngoma ukatoa kazi ukatoa kazi. Kwa upande wako tangu uanze kusikiliza Msondo Ngoma mpaka sasa hivi ni sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera kwamba mziki ili upush, kwa sababu ni kipindi cha mitandao ya kijamii?
Hao wote ambao unawataja wa zamani pia wamepigana vijembe. Yani wote tokea kwenye dansi. Sema sasa vijembe vyao kule kwenye dansi wewe huwezi ukavijua mpaka ufikie katika mdeo kama mimi. Sawa eh? Usimchezee chatu. Oh chatu eh. Oh simtupie utaukosa ushindi. Unajua kijembe cha nani? Hiyo mwe. Mwingine
Ipi comment kwako kwa vijana wanaojihusisha kwenye industry ya muziki? Maana tunaona umesema sasa hivi hawaimbi, yani muziki wao sasa hivi hauna maadili, but unawapa comment gani?
Vitamini inua kichwa.
hapana, umeninukuu vibaya. Kizazi chenu kinahitaji hiyo biashara iko hivi. Sasa hivi wewe umevaa hiyo inaitwa nini? Wigi au rasta?